Karibu. Ingia.
Oh, sina hata.
Oh, Shem.
Shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Asante, vipi?
Safi, kwema.
Ah, salama vipi?
Safi, niambie.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Kwema.
Kwema.
Ah, naona umetulia unajiselfie tu hapo.
Eh, niambie shemeji.
Ah, ulimwengu wa kidijitali hatari.
Ah, takunisusa.
Ah, hamna, sijakususa ndugu yangu. Si unajua tena majukumu yamekuwa mengi siku hizi.
Jamani, mpaka nimekumisi jana, nimemuulizia Robin, nikamwambia jamani, shemeji yangu mbona simuoni aje kunitembelea.
Hamna shemeji yangu, majukumu tu, si unajua tena. Vipi, bwana mkubwa yupo?
Katoka sasa hivi hapo, nikadhani mmekutana hapo kati.
Hapana, sijaonana naye. Ah, basi sawa, mimi nilisema mara moja nije nimpitie hapa. Kuna issue fulani tulizungumza naye. Sasa mimi asubuhi simu yangu ilikuwa imezima chaji, sikuweza kumpigia. Sasa hebu ngoja nimfuate huko kijiweni kwake huko.
Asa shemeji, subiri basi upate hata maji jamani, utie baraka.
Ah, hamna shida,
Hamna bwana.
Acha shemeji yangu, siku nyingine nitakunywa bwana shemeji.
Hamna, subiri nikuletee maji shemeji yangu.
Ah, shemeji yangu bana. Shemeji, hamna maji sio yana sukari, haya ni tamu sana.
Hamna, usijali shemeji yangu. Sasa mbona unasogea huko? Kwani unaniogopa?
Hamna.
Naomba kupokee kama tayari.
Basi sawa shemeji, asante kwa maji shemeji.
Ah, shemeji, sasa mbona unawahi kuondoka?
Mimi shemeji wewe usiniambie, lakini ninywe maji tu, mimi maji tayari shemeji, acha mimi niondoke.
Karibu ndani shemeji. Karibu ndani.
Asante, mimi nashukuru shemeji yangu, acha basi mimi niende.
Hapana, basi ingia ndani hata hapo sebuleni tu shemeji yangu.
Hamna, usijali nitaingia siku nyingine. Hamna.
Ingia ndani.
Shemeji usijali nitaingia siku nyingine shemeji yangu.
Hapana. Mbona hutaki kunielewa?
Sasa shemeji, si uniambia ninywe maji lakini.
Kwa hapo uelewi nini labda?
Sasa mimi sielewi mimi nakuelewaje, lakini mimi tayari nimeshakunywa maji, niache niende. Kwani kuna nini tena unachokitaka kutoka kwangu jamani?
Kwa hiyo ina maana wewe mtoto mdogo, hujui mimi nataka nini?
Au sema unataka nini?
Twende ndani afu utajua mimi nataka nini.
Sasa shemeji, baraka gani za ndani? Mimi tayari nimeshakunywa maji, mimi naomba niende. Sasa shemeji, unataka nini shemeji? Tayari nimeshakunywa maji.
Kwani wewe mtoto mdogo bwana mpaka ujue
Sasa shemeji, wewe umeniambia ninywe maji. Mimi maji tayari nimeshakunywa, niache mimi, niache. Shemeji vitu gani bana lakini? Unajua Robi, kwanza mimi niseme samahani kwa ile jambo ambalo nahitaji kuzungumza na wewe.
Bila samahani, wewe ndugu yangu. Na kwa sababu hiyo sisi sio marafiki tu, yani sisi ni ndugu. Ya vile tunavyoishi na watu wanavyotuona, yani sisi ni brothers, unajua? Yeah. Sasa nikakuwa tatizo katika hilo.
Ndio nalifahamu hilo. Sasa unajua wewe mara nyingi umekuwa ni mtu wa mishemishe sana, lakini huna muda mwingi wa kuweza kukaa na mkeo nyumbani Kuweza kujua mkeo ana tabia gani, labda leo yuko hivi, yupo hivi, ameenda wapi, ametoka wapi. Mambo haya mimi nafikiri wewe huna. Muda mwingi uko busy na kazi. Sasa mimi leo nahitaji kukuomba jambo moja. Kweli hata kama ubizi wa kazi utakubana kiasi gani, jaribu kupata muda kuweza kumchunguza mkeo. Mkeo ana tabia chafu.
Unamaanisha nini kusema mchezo michafu? Au haishi vizuri na majirani pale nyumbani? Au kuna jambo gani ambalo, hebu Neli, hebu sisi ni ndugu, si unajua sisi ni ndugu. Sawa? Kama kuna chochote kibaya ambacho mke wangu anakifanya na unakifahamu, tafadhali niambie, usinipindishe pindishe.
Hapana, mimi siwezi kusema hivyo kwamba ana mtu pembeni ana nini. Hapana. Lakini unafahamu vizuri. Mimi kwako kuja pale nyumbani, mimi ni kama nyumbani brother.
Najua.
Mimi nakuja mara nyingi sana pale kwako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikiviona vya tofauti, unaelewa, vya tofauti kwa mkeo, lazima niweze kukwambia. Sasa kuniambia bana mimi labda na mtu, hapana, mimi hilo sina uhakika na hilo jambo. Lakini tukijaribu kuchunguza sana, anaweza kawa ana kichenchedu pembeni. Wewe ufahamu chochote. Haya.
Hizi kona kona chana nazo, hebu nyoka. Ah, say.
Robi. Unajua nikizungumzia tabia chafu ni zile tabia ambazo zinaweza kupelekea wewe kuweza kuvunja ndoa yako. Yaani mwanamke hawezi kuivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sababu mimi nilivyomzoea shemeji yangu na sasa hivi jinsi ninavyomuona ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani amekuwa ana maneno maneno fulani, amekuwa na vitabia tabia fulani. Mimi yani kiufupi mimi kiukweli sijui nizungumzie vipi, lakini mimi cha kukuomba ni jambo moja. Jaribu kupata muda kuweza kumchunguza mkeo vizuri. Au pata muda ujaribu kuketi naye chini, zungumza naye. Mwambie mke wangu, mimi sijui unaishije mtaani. Kuna baadhi ya mambo mimi sihitaji kukufuatilia sana kiundani kwa sababu ni mtu mzima. Lakini kama kuna mambo fulani unafanya ya kona kona ya kuweza kuhatarisha ndoa yangu, mwambie aache. Mimi nadhani mimi yangu ni hayo tu bana.
Unajua Neli, katika siku ambazo umetibua moyo wangu na akili yangu ni leo. Labda nikuulize swali. Mimi ninavyoishi na mke wangu, wewe kinakuuma nini? Kwa sababu naona kuna vitu kama unataka kusema alafu unapindisha pindisha kona, si ndio? Yaani unajua kuna rafiki afu kuna mkia wa ofisi. Wewe unaanza kuona kama vile mkia wa ofisi. Yaani kama kuna chembe chembe fani ya wivu, mimi ninavyoishi na mke wangu, tunapopendana, tunavyoishi vizuri, tunapotoka, tunaenda out na nini. Ni kitu kama inakuumiza hivi, si ndio? Nisikilize kwa makini, sawa? Iwe mwanzo na mwisho kufuatilia ndoa yangu, sawa? Tafuta ya kwako uifuatilie. Ya kwangu sitaki kukuona tena, sawa? Kama hauna mada ya kuongea, please. Masuala ya mke wangu niachie mwenyewe.
Nisikie sikio la dawa kweli la kufa. Sikii dawa, sijui ndo anasema sikio la dawa lisikii kufa. Ni huyu jamaa. Lakini sijui, mimi sina la kusema.
Hey. Umedamka sana leo.
Saa ngapi? Saa 4 jamani.
Saa 4? Sasa siangalia hata muda wangu nikurupuka saa hizi hapa nimetoka kuoga. Sasa nimwangalie mtu kabla sijaondoka nyumbani.
Nimejua tu umechoka ndio maana sijataka kukuamsha.
Okay, sasa kuna jambo ambalo jana nitamani tuzungumze. Ila kutokana na nilipokuwa nimechoka jana nikasema tutaongea sasa nimekuja kupitiwa.
Kitu gani?
Unajua katika maisha kila mtu anakuwa na mtu wake anayemwamini. Afu mimi sasa katika maisha yangu nimetoka kumchagua mtu ambaye anamwamini sana ni Neli. Lakini nashindwa kumuelewa Neli anataka nini kwako. Unajua Neli ni mtu ambaye anakusema vibaya sana mtaani.
Mimi ni face kabisa, ananiambia bwana mke wako ana tabia chafu, sijui mke wako hivi. Ah, sasa unajua yule ni rafiki yangu. Lakini sasa ukiacha urafiki, wewe ni mke wangu. Yule atabaki kuwa rafiki akiwa ni mke wangu. Sijui anakutaka, sijaelewa vizuri, ila sio mtu mzuri. Amekuchafua sana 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 sana. Yaani kiukweli kuna mengine ananiambia ananigusa, lakini sasa kwa sababu ni mwanaume naamua kumezea. Umeona? Ndio maana tukapewa ile koromewe sisi wanaume. Lakini kiukweli Nelly sio mtu mzuri kabisa kwenye ndoa yangu. Naona anatamani kusikia leo kesho tumesambaratika mimi na wewe ili apate nafasi. Hicho ndio ambacho ninachokiona kwenye akili yake kabisa.
Yaani mume wangu kwa kweli, yaani utakuwa umenisaidia sana kama utakuwa umemstopisha hapa nyumbani. Hivi unajua kama Nelly mimi na yeye sina raha? Yaani sina raha kabisa. Umeona ukitoka unaenda kazini. Yaani sijui anakuaga sehemu anajibana akikuona wewe unatoka. Yaani ukitoka tu mlangoni na yeye kaingia. Juzi nimetoka kuoga. Sawa. Naingia chumbani nashangaa mtu ananigongea mlango. We nani? Natoka nje na kanga moja afu namkuta Nelly. Kiukweli ile kitu iliniuma sana. Haijatosha, jana kwenyewe. Si uliniacha nafua hapo, wewe unaondoka. Nimeinama hivi nafua nashangaa Nelly amekuja kunitekenya. Yaani nainuka namwangalia, namwambia kwani vipi? Oh shemeji, kwani we uoni? We hujui, yani we mtu mzima unaniuliza mimi vipi? Sasa mimi siwezi kufanya maajabu kama hayo mume wangu. Isitoshe mimi nakupenda. Yaani mimi mpaka nilikuwa nafikiria tu nikwambie kwanza niende nyumbani. Maana huyu Nelly kwa kweli mimi simuelewi. Atakuja kutugombanisha, siku utakuja kunifika naye utasema mimi ndo tabia yangu na wakati sina tabia hiyo.
Hapana mke wangu. Huwezi kwenda kokote. Wewe nimekuoa mimi. Sio kiuni, kihalali kabisa. Kanisani wanajua, serikali inajua, nyumbani kwenu wanajua, nyumbani kwetu wanajua. Swala Nelly niachie mimi. Mimi nishampiga marufuku asikanyage hapa nyumbani, hata uhusiano naye sitaki tena. Mawasiliano sijui mimi na Nelly yani nishamkataa kiufupi.
Na kama unaniahidi uongo akiendelea kuja
hapa aji, akanyagi hapa, mimi nakwambia ukweli. Akanyagi hapa. Amenikera kweli jamaa, yani amenikata vibaya mno.
Basi tena na wewe. Basi sawa mume wangu, tuachane naye. Unakula nini mchana leo? Maana umelala mpaka saa 4 hii.
Ah, kwa kweli labda nikuachie uchague tutakula nini. Maana kila siku mimi ndo nachagua tule hiki. Leo nataka uchague wewe.
Basi sasa mimi niache nikachagulie sokoni.
Au sio? Ndio mimi nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Okay, basi mimi nipo ndani. Na chola chola kidogo, unajua mambo kuna timu kadhaa. Mikeka yetu, unajua?
Haya poa. Nelly katoka hapa kaenda kumwambia. Yaani hapa kashanichanganya. Na mimi nimezidi kumpondea. Yeye anajifanya chizi, mimi mwenyewe mwenzake chizi na siachi.
Yeah. Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha, Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita yana mwisho.
Au shemeji, na matatizo. Naomba wahi nyumbani kwangu dakika 2. Wahi shem, nakufa. Sawa. Sasa hivi shemeji yangu. Niko hapa hapa nyumbani, wahi. Sawa, sawa, sawa. Sasa huyu akija hapa nahakikisha achomoe. Mimi ndo na subiri tuone. Kakae huko ndani, yani hapa nakaa kwa kujitegeza kabisa, akija pale ananifika, yani mtoto nishakaa sehemu zangu na hakikisha achomoe.
Yeah.
Relax basi, karibu.
Shemeji, kuna nini kwani huko ndani?
Shemeji, yangu ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa nasikia joto. Si unaona kule nimeshawasha lakini haizunguki. Sasa mimi nimeshindwa kulala kabisa.
Sasa shemeji, ni mambo gani hayo? Watu kani mimi nikawa fundi feni sasa. Ungenipigia simu ungeniambia bana, shemeji yangu kuna tatizo feni yangu mimi na shida. Nije hata na mtu basi ningekuja naye fundi feni aje kutengenezee. Sasa mimi ujuzi wa feni jamani mimi wapi na wapi sasa mimi? Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa umenipigia simu, umeniita, ukanivuta mkukunguku mpaka chumbani kwako hapa. Shida ni feni tu.
Hebu niangalizie ndio. Shemeji, jitahidi bwana, itakuwa sawa, niangalizie.
Hiyo feni sasa basi ngoja nikutafutie fundi shemeji. Ngoja nikutafutie fundi.
Hapana, nakuomba shemeji yangu, naomba niangalizie basi.
Hii feni inaonekana hii feni. Hii feni mbona kama vile nzima?
Hapana.
Sasa basi sawa shemeji, subiri sasa kwanza, subiri sasa.
Sasa nisubiri nini? Kwani kukushika mimi na kuangalia feni inahusiana nini?
Sasa subiri sasa nikuangalie sasa. Wewe umesema niangalie feni lakini sasa kwa nini unanishikashika nini bana? Sasa sawa ndio kwa kuhusiana sasa usinishike mimi. Niache nitengeneze niangalie.
Naomba nitengenezee.
Sawa, mimi naichukua hii feni sasa hivi nadhani sebuleni.
Ah ah. Hapana, tengenezea hapa hapa.
Shemeji, hebu wewe mkuu basi na ustaarabu lakini msikilize basi. Mbona una ustaarabu lakini? Ah. Acha nikatengeneze sebuleni kule. Ah.
Nisikilize. Sijakuita hapa kwa sababu ya feni. Na mada yangu haipo kabisa, sijui kwenye feni, sijui kwenye nini. Nimekuita hapa kuna kitu ambacho nashindwa kukivumilia. Na hiki kitu hakijaanza kuniumiza jana wala leo, ni muda. Toka nianze kujua. Shemeji, mimi nakupenda.
Umechanganyikiwa.
Una haki ya kusema nimechanganyikiwa, kwa sababu ni hisia zangu ndo zinazonipeleka hivi juu yako.
Wewe sio hisia hizo, ni wewe ni shetani anakupelekea. Yaani msikilize. Wewe unanipenda mimi kivipi sasa? Kwani mimi si shemeji yako? Si lazima unipende mimi shemeji yako mimi. Achana na mama, mimi najua unanipenda ndio. Ngoja mimi nikatengeneze basi feni kule nje basi.
Hapana. Nakupenda sawa kama shemeji yangu. Naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukosea. Lakini kiukweli ni hisia zangu juu yako.
Ila ninapokuona nashindwa kabisa kuvumilia. Naomba nipatie basi kitu ambacho nataka, afu utaona mimi nakusumbua tena. Hivi unategemea humu ndani tupo wewe na mimi? Huyo ndugu yako atajuaje huko aliko? Kama mimi na wewe tumefanya nini? Tunamalizana tu hapo dakika 5 basi imeisha hiyo.
Hebu sikiliza. Hilo chini ya miguu yako. Unajua siku zote Waswahili wanasema kuwa heshima ni kitu cha bure. Kiukweli shemeji yangu mimi sikuwahi kukufikiria hata siku moja. Mimi ninavyokuheshimu wewe na jinsi ninavyoweza kumheshimu yule ndugu yangu. Kama ikifikia stage mimi nikakukosea heshima wewe, hata yule jamaa pia nitamkosea heshima. Sasa na mimi hicho kitu sitaki kiweze kutokea.
Sasa hapo shemeji utakuwa umenikosea wapi mimi? Mimi si ndo nataka. Mimi si ndo nashindwa kuvumilia. Na huyo ndugu yako atajuaje?
Sawa. Sawa, unataka wewe sasa, mimi sitaki sasa. Wewe unataka mimi sitaki.
Hapana shemeji, Bwana sitaki bwana nini?
Wewe. Em niache bana, mambo gani lakini niache bana.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana. Yeah. Ah, oh, sina.
Ah, shemeji.
Ah, shem lake.
Mambo vipi?
Niko poa, niambie.
Za mihangaiko?
Safi. Naona umechangamka kama umekula ndimu.
Yaani shemu. Ah, yani shemu bwana, mimi nina ubuyu nkeleketa. Yaani hapa natamani si nivue wigi. Ah, ila acha tu.
Wewe tena ubuyu. Eh? Kuna habari gani huko? Niambie shemeji yangu, naona umechangamka.
Yaani wewe tatizo friji lako haligandishi shemu. Yaani nikikwambia saizi hapa mambo yashatindinganyika. Yaani hata
Ah, okay, hebu niambie huo ubuyu wako.
Ah.
Na mimi nipate ladha kidogo ya huo ubuyu.
Ila bwana nisiongee sana mate atakauka mdomoni.
Ndio niambie sasa.
Ila shemu mimi nakuonea hadi huruma yani. Mungu nisimamie. Ila sawa bwana. Mimi huku bwana pita pita zangu kwa. Nimekutana na mkeo. Si nyamaze. Bwana mimi bwana nisiongee sana, nisifiche fiche mada nyingi. Bwana mimi nimemwona mkeo anaingiza mwanaume ndani.
Shemeji. Sijakusikia vizuri au?
Ah, shem bwana mimi ndo hivyo kama nilivyokuambia.
Shemeji.
Shem mimi ngoja niondoke bwana, utaenda kujionea mwenyewe nyumbani.
Sasa nani? Ah.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah.
Nasma. Kwa nini unanifanyia hivi?
Na huu ni nani?
Hmm? Mke wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Hmm?
Nimekosa nini kwako mpaka leo unanilipa haya? Kosa langu mimi ni kukupenda au kosa langu mimi kukuheshimisha, kukustirisha, kukuweka ndani? Hivi unajua ni mangapi nimeyasikia kuhusu wewe, yanayokuhusu wewe, yanayokuchafua wewe? Lakini still kama wanaume nimekinga kifua sababu wewe ni mke wangu na nakupenda kuliko kitu chochote. Wako wanawake wengi wanatamani kukaa humu ndani, lakini why nimekuchagua wewe? Wanawake ni wengi, lakini mke niliamini ni mmoja, lakini mke mwenyewe ndo unanifanyia haya. Bro, mke anauma sana blaza. Umelarua moyo wangu vipande vipande. Umeamua kufanya vile unavyotaka wewe.
Mume wangu.
Nasma, mapenzi yanauma. Sikiza blaza, nikwambie kitu kimoja. Hujui uchungu wa mke. Hujui mimi nimestruggle vipi kumpata huyu mwanamke. Hujui tumepitia mangapi, shida ngapi nimepitia na huyu mwanamke bro. Unamchukua kiurahisi. Anang'aa nje. Umevutiwa naye. Mke wangu huyo. Moyo unauma blaza. Nashukuru sana bro. Mkuki kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni uchungu. Umenichinja leo kwa upanga. Upanga utakurudia basi. Nasma, thank you.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana nami.
Sikia sasa mdogo wangu, hakuna kitu kizuri kama shule. Yaani elimu ni ya muhimu sana kwa ulimwengu wa sasa hivi. Siku hizi kuna kitu kinaitwa globalization, lakini nikiweza kukuuliza globalization ni nini, unaweza usinijibu. Globalization ni utandawazi. Na utandawazi umekuwa mkubwa sana. Bila elimu sasa hivi hufanyi chochote kile. Mimi nakwambia kwa sababu sasa hivi hapo uko hapa Dar, unaweza ukasafiri ukaelekea Mbagala ukapanda daladala, ukaelekea sijui Buguruni ukapanda daladala, unaelewa? Lakini kuna safari ambazo zinahitajika kwa lazima usafiri kutoka Tanzania kwenda nchi za nje. Unasafiri vipi sasa? Unafika airport unaambiwa "I want passport." Unaelewa? Mtu anakuambia anahitaji passport, passport huna. Unauliza passport ni nini? Lakini kumbe passport ni nini? Ni kadi ambayo ya kufanyaje? Ni kama ticket ili uweze kusafiri kwenda nchi za nje. Unaelewa? Kwa hiyo elimu ni ya muhimu sana mdogo wangu. Wewe sasa hivi hapa, mimi baba yako juzi kanilalamikia sana. Una siku 4 nasikia hujakanyaga shule, lakini hapa kigengeni, hapa kijiweni hapa, kila siku upo mzee. Lakini shuleni wa no. Mshauri usifuate braza zako, hao tayari wameshafanyaje sasa hivi? Hao wenzio tayari wamesha lose kitambo. Wewe sasa hivi bado una nafasi ya kutengeneza. Hata kama pale ulipoweza kuteleza kwa sasa hivi, bado una nafasi kubwa ya kuweza kufanya kutengeneza. Au unasemaje mwana?
Soma. Au unalala ninapokaa kaa maskani?
Hapana.
Soma mdogo wangu. Senye hatupendi kukaa humu, sema ndo hivyo. Hujasoma ndo tupo hapa. Napiga piga story. Soma mdogo wangu. Rudi shule.
Nimekuelewa blaza.
Shule jenda siku ngapi leo?
Siku ya nne.
Siku ya nne. Soma mdogo wangu.
Umeona mwenzio sasa hivi huyu. Huyu shule alishaipiga pembeni.
Lakini sawa kaitupa shule, lakini kakumbatia nini? Kakumbatia dini. Sasa hivi huyu kesho na kesho kutwa ataswalisha msikiti hapo. Unaelewa? Ataswalisha msikiti.
Oh, ni aje wazee? Niambie ustazi mwenyewe.
Vipi hapo?
Ah, mzee wa Azam.
Kaka.
Neli vipi? Ah, bwana umekunja nini?
Si watu ingia mpirani. Ingia mpirani.
Au sio? Pamoja wanangu. Pamoja sana utawala.
Nakubali wanangu, nakubali. Ndugu yangu vipi sasa? Ah, Neli. Unajua umenikasirikia kwa sababu ya kile ambacho kilitokea juzi. Sawa. Well, nilikuwa nakuchukulia tofauti sana leo ulivyokuwa ukinifikishia yale maneno. Naweza kusema kwamba nilikuwa nimefunikwa. Wanasema mapenzi ni upofu. Kweli blaza, nilikuwa kipofu. Lakini nafikia hatua wewe ndugu yangu, nafikia hatua tunatoana maneno makali, maneno magumu. Nimetafakari sana nikaona nilikuwa nimekosea ndugu yangu. Na ile ulikuwa na lengo la kujenga kwangu, sio kubomoa.
Nisikilize. Unajua toka umefika hapa umekuwa ukizungumza kwa kuzunguka zunguka. Mimi nakumbuka mara mwisho mimi hatukuweza kumaliza vizuri. Mimi na tuligombana. Sasa uliniacha mimi kwa maneno makali sana. Sasa sasa hivi umekuja kuzungumza mimi sijui una lengo gani, sijui una nia gani, sijui unahitaji kunitukana tena, sijui unahitaji kitu gani kutoka kwangu. Mimi nakumbuka, nisikilize. Mimi nakumbuka mara ya mwisho mimi kukutana na wewe. Unaniambia kuwa nisikujue. Nisipajue nyumbani kwako. Hata tukikutana njiani tusalimiane. Sasa nashindwa kuelewa ujio wako leo hapa kwangu ni upi? Si wewe ndio unaniambia mimi nisijuane na wewe? Si wewe unaniambia kwamba mimi nisikusalimie wewe au sio wewe? Hata nyumbani kwako pia mimi nisikanyage au sio wewe?
Nakuelewa vizuri.
Ah, sawa, zungumza kilichokuleta. Mimi sitaki maneno mengi. Kwanza na mechi huko nanisubiri. Ah.
Unajua Neli, kuna kitu ambacho kimetokea jana. Kikweli ulikuwa sahihi Neli. Wewe sio mtu mbaya kama nilivyokuwa nikifikiria. Kwa sababu jana sikuwa hata nimeenda kazini, nilikuwa tu around mtaani tu. Wakati narudi nikakutana na shoga yake mke wangu yule dada yule mfupi yule, nani Lei. Alikuwa kwa hiari akanisimamisha, shemeji, hivi na hivi na hivi bwana, nimemuona mke wako na mwanaume mwingine wanaingia kwako. Nikajaribu kuunganisha maneno ya yule pale na wewe. Nikaona hapana, sina haja kupiga simu, ngoja tu niende. Unajua kilichotokea? Sijui kwa sababu mwanamke nimempenda sana brother. Bana ananilipa hivi.
Robi. Kwa hiyo juzi ni juzi nilikuwa adui kwako. Lakini ni kama vile nikufunika na kufunua tu. Tulifunika nikawa adui. Leo umefunua unaniambia kuwa wewe ni ndugu tena kwangu. Hebu nenda kwenye point. Ni jambo lipi liloweza kukukuta au ni tatizo lipi liloweza kukukuta likaamua kukupa ufahamu wewe kuweza kunikumbuka mimi ni nani kwako?
Nimemwona anatoka bafuni, yuko na kanga moja. Yaani umetoka kuoga pamoja na mwanaume mwingine nyumbani kwangu. Bro, nimeumia sana. Nikasema sasa nafikia tu nagombana na marafiki, majirani, wote wanajaribu kunipa umbea kuhusu mke wangu. Ninaona wana lengo mbaya na ndoa yangu. Nilikuwa kipofu ndugu yangu. Nahitaji tuwe na amani kama mwanzo. Sisi ni marafiki. Tulikuwa pamoja kabla sijamchukua yule mwanamke.
Asalala. Hey.
Usicheke kaka. Imeniumiza sana. Nasma amenikata vibaya mno kaka.
Sawa. Nisikilize. Unajua ni maumivu kiasi gani uliokuwa nayo ndani ya moyo wako. Kwa sababu yule mwanamke ulimfanya wa thamani na ukaamua kumweka ndani. Uliamini kuwa atakuwa ubavu wako, neno lako ni lake.
Lake lako, lako lake. Lakini cha kushangaza yule mwanamke kakuvua nguo hadharani. Si mara moja, si mara mbili brother, nilikuja kukueleza yule mwanamke si mwanamke sahihi kwako, lakini mimi uliona mpumbavu. Kama ni njia ile njia uliyopita ni njia tofauti bro. Nilikuja kukuambia, lakini niliamini, namshukuru Mwenyezi Mungu kama kukufunulia lile jambo unaweza kulizungumza kwako. Lakini mimi sidhani kama naelewa ni maumivu kiasi gani unaweza kuyapitia juu ya huyo mwanamke. Unampenda bro, ni mwanamke wako ambaye umeamua kumweka ndani. Una fight, unakupambana kufanya kazi kwa ajili ya huyo mwanamke. Lakini ameshindwa kuilinda heshima yako. Ameshindwa kuweza kukulindia heshima yako.
Inaumiza sana. It's more than pain bro. Namgharamikia yule mwanamke, kazi zangu unajua mwenyewe ninavyofanya. Sometimes nashinda njaa. Natembea suruali moja hivi, yeye anapea karibia 10 za nguo ndani. Ili tu mke wangu wakati akipita mtaani tu muone amependeza. Mimi naomba tu tuwe na amani bro.
Sawa, nisikilize Robi. Bado una nafasi kubwa kuweza kutengeneza kwa sasa hivi. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado una nguvu, unaweza kutafuta mwanamke mwingine ambaye ni sahihi kwako. Mimi naweza kusema huyu mwanamke ni kama jaribu kwenye maisha yako. Huenda labda alikuja kwa sababu na pia ameondoka kwa sababu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu kaamua kukuepusha naye huyu mwanamke. Sawa. Kaza moyo, upige moyo wako konde pia. Ruhusu maisha mengine yaweze kuendelea. Utampata mwanamke mwingine ambaye ni sahihi kwenye maisha yako.
Mbaya mimi sina pa kushika. Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh baba.
Kama wewe ulisusa babu anakula ngoma anaitakasa na faidi kwa muhala nilichosahau sina. Muone kwanza mwanaume mzima umesimama tu hapo umbea. Yaani nakuonea mpaka huruma. Unasubiria nini?
Kwisha haya matatizo yatapita, pita. Na mimi naamini kupitia Baba.
Kikweli kaka, inaniumiza sana. Yule mwanamke saizi anapendeza, ananenepa. Sijui nilikosea wapi mimi rafiki yangu. Sawa, alikuwa ndio mke wangu, nimemwacha, lakini kwa nini singeenda kwao? Bro, hii kitu inaniumiza sana. Nafikia mahali nashindwa. Yaani kuna wakati naweza kufanya maamuzi magumu sana. Nahisi kabisa jela inaniita mimi kaka. Jela inaniita kaka ninavyoiona hivi.
Lakini Robi, unajua mimi nashindwa kukuelewa ndugu yangu. Hivi kama umeamua kuruhusu moyo mtu kwamba aende, kwa nini usiamue kumruhusu moja kwa moja brother? Yaani moyoni mwako kama mtu kweli ulikuwa unampenda, ulikuwa unamhitaji na ulimuona thamani kwenye maisha yako bro. Kama umeamua kumruhusu, mwache aende, mwache kweli aende. Mimi sioni sababu ya kuweza kumzungumzia mwanamke, sioni sababu ya kuweza kumuona mwanamke huyo yuko na mwanaume mwingine, wewe kuweza kuumia hali yako umeshamwacha. Sasa wewe mimi siwezi kuweta, wewe mimi naweza nikauita, labda naweza nikasema wewe ni wivu, wivu ambao hauna maana. Kwa hiyo kana kwamba wewe hujaamua kuachilia moyo wako, yule mwanamke umeamua kumwacha lakini kishingo upande, si ndio?
Sawa, nimeachana na yule mwanamke vizuri, sawa. Amenifanyia vitimbi vyote, amenidhalilisha mtaani, amenitukanisha mtaani, wadhifa wangu umeshuka pale mtaani kwa sababu tu ya upendo wangu kwake, kumjali, kumthamini kama mke wangu. Kinachoniumiza mimi ni yule mwanamke kuwa pale. Hakuna kingine ila yani kama alikuwa hana nauli, angenifuata mimi nikampa nauli. Aende atakuwa mkoani. Kuna shangazi yake anakaa sijui Tegeta sijui wapi huko. Ningempa akaenda kwa shangazi yake kule. Kaka anatoka nyumba hii anaingia nyumba hii. Umeona muona pale kweli? Kwa nini? Yaani kwa nini akae pale?
Sikiliza. Unajua, sikiliza Robi, unajua nini kitu kimoja ambacho nataka ukijua. Yule mwanamke Before alivyoweza kuchiti wewe. Unaelewa? Ni kama ni mwanamke ambaye hana akili. Upumbavu wake ulishaanza kuona toka ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata yeye wewe kuweza kumfukuza kwenda kuhamia nyumba ya pili kuona mwanaume wa hapo jirani, yani jirani yako wewe. Hilo jambo kwake ni kawaida tu. Kama kukusaliti ndani ya nyumba yako bro, kuona mwanaume kumleta mwanaume ndani ya nyumba yako kwenye kitanda chako, bafu lako wewe waoge, walale kitandani kwako. Hawezi kushindwa kwenda kudate na mwanaume yani nyumba ya jirani. Ndio kile alichoweza kukifanya mwanamke. Lakini mimi cha kukuomba ni kitu kimoja. Embu jaribu kuruhusu moyo wako. Mimi sioni sababu ya kuweza kulialia bro. Sioni sababu ya kuweza kusononesha moyo wako kwa sababu ni mpumbavu. Bro, wanawake wako wengi sana brother. Alafu juzi mmoja tulitoka kuzungumza ndugu yangu, tukaamua kwa flash mambo yote tukasema tuyaweke sawa. Nashindwa kuelewa tena mambo hayo tunapoendelea kuyafukua. Tunakuja kufukua mambo mengine atakuwa mambo mengine brother.
Asikia kaka, sijashindwa mimi kumove on, sawa? Lakini kinachoniumiza mimi ni yule mwanamke kuwa pale. Yaani mara mia angekuwa mbali basi. Hata mitaa ya tatu ya nne kule. Lakini nyumba ya kwanza ya pili ni yeye. Why yeye kila kitu? Mimi nimkosea kipi yule mwanamke? Nimfanye kitu kibaya? Yaani inakuwaje kwangu? Nimefanya vitu vingapi yule mwanamke? Kila kitu mimi alichokuwa nakitaka ile jamaa sasa hivi linashangilia, nimepita pale nikuta linabebwa mgongoni. Kinachoniuma mimi Neli, sijawahi kubebwa na yule mwanamke. Miaka yote nimeishi naye mimi. Hajawahi kunibeba hata siku moja yani. Hata kutoka hapa na hapo tu. Chakula chenyewe anajitengea. Leo yeye nimemkuta pale anabeba mwanaume kwa mahaba na tarabu ananiimbia blaza. Yaani huwezi amini. Yaani haki ya Mungu ingekuwa napanga sijui sasa ningewatandika pale pale rafiki yangu. Ha! Na kunifanyia hivi kweli? Bro, au kwa sababu jamaa linasuka, mimi sisuki au yaani sielewi ni yule mwanamke anataka nini? Mimi sielewi wanawake wanataka kitu gani bro.
Sikiliza Robi, ule jamaa alichokuzidi ni kitu kimoja. Mimi naweza kusema jamaa alichoweza kukuzidi labda ni zile nywele, ule msuko. Jamaa anasuka, wewe usuki. Kwa sababu kama ni maarifa, kama ni akili iliyokuwa timamu, toka ile siku ya kwanza umeweza kumfumania yule mwanamke, yule jamaa asingeweza kumsogelea kabisa yule mwanamke. Angeamua kukaa naye mbali kabisa kwa sababu ile ni kidonda kile. Unaelewa? Unaelewa brother? Yule ni kidonda. Kama aliweza kukusaliti wewe na akaamua kukusaliti na mwanaume mwingine, hata yeye pia aliamua kumweka ndani mle ndani tena, atakuja kumsaliti. Brother, tabia ya mtu ni kama kidonda, huwa kinakuwa kinazidi kutanuka na kutanuka. Sawa, sikiliza. Mimi nahitaji kujua hitaji lako wewe ni lipi. Sawa, umeamua kukubaliana na kila kitu. Mimi nahitaji kujua final yako wewe ni ipi. Umeamua kumwacha huyo mwanamke na maisha yake au umeamua kitu gani sasa? Maana nashindwa kukuelewa, unabaki tu kulalamika lalamika tu.
Neli, mimi sitaki kitu kingine chochote. Ninachokihitaji yule mwanamke aondoke hapa mtaani. Full stop.
Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika.
Afadhali nimekutana na mwanamke mpumbavu asiyejitambua wala kujielewa. Hivi wewe mwanamke unajikuta nani labda kwa mfano? Yeah? Hivi mbona unakuwa ni mwanamke ambaye hupaswi kuigwa wala yaani mwanamke ambaye hufanani kabisa na tabia zako unaweza kuzifanya? Yeah? Hivi yule jamaa umemchukuliaje kwa mfano? Umemwonaje onaje labda kwa mfano? Yaani imefikia stage umeweza kumdhalilisha ndani ya nyumba yake, haikutosha kama kukufukuza. Basi sawa, nenda hata kwenu au nenda mbali na hapa. Umeamua kumletea mwanaume tena hapa jirani kabisa, umeamua kuwa na mwanaume hapa karibu, si ndio? Hivi unajua mimi nakushangaa sana, yaani nakushangaa mno, yani sijui hata nikuchukulie vipi yani.
Ongera baba mchungaji kwa kupewa mashtaka. Hivi mnanitafuta nini labda? Eh? Mimi si nimeshatoka tayari kwenye maisha yenu. Nipo kwenye maisha yangu. Mnanitafuta nini, roho yangu au? Mbona siwaelewi nyinyi? Hafu wewe shemeji nishakuona. Yaani wewe kumbe una chembe chembe za kunitaka, si ndio? Eh? Unanitaka na wewe unasikia wivu? Sema basi.
Sikiliza wewe. Usijaribu kunitusi hata mara moja, sijui unanielewa? Sina haja kuwa na mwanamke mpumbavu kama wewe. Hata waje wana wanawake zaidi ya 100 hapa nikaamua nikuchague, siwezi kukuchagua hata siku moja. Yaani una tabia za ajabu mwanamke mpumbavu mpumbavu. Yaani wewe. Yaani katika Mungu anakupa kufanana naye. At least Mungu ndio maana anasema hajanipa mimi kuweza kufanana. Mimi nakwambia ungekuwa mwanamke wangu mimi. Mimi ningekukatakata vipande vipande nikupelekee nikusafirishe kwenu mkoani. Mimi nakwambia ningekusafirisha kwenu ningesafirishia nyama. Sisafirishi mtu. Yule jamaa hata hivyo kwanza anamosa anakufukuza bila hata kukupiga, bila hata kukutoa hata nundu. Hamna, anakufukuza.
Yule ndugu yako amenitimua nyumbani kwake. Haya, ulitaka niende wapi? Yeye kasema cha nini, wengine wanasema tutakipata lini? Sawa. Kwanza tu nilikuwa na mstiri.
Anapenda sana kula asipovalisha. Si unaelewa? Kwa tena mwambie marufuku mkikaa huko kwenye vijiwe vyenu, angalieni mambo yenu. Heshima ninayo sana, lakini sio design ya watu kama nyinyi. Si unaelewa? Mimi kuna watu wangu ambao nawaheshimu, sio wapumbavu kama nyinyi. Na tena siku nyingine ukikutana na mimi njiani usinishobokee. Si unanielewa? Mpumbavu mkubwa wewe.
Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhali.
Kwa tembele gani ambalo tualika hapa jamani tuje kulichambua?
Ushaanza.
Ushaanza nini
kwa mimi kwa hicho jao? Mchambueni hapo nipike nile au wenyewe muuliza.
Kwa tembele gani tembele yenyewe gumu sio tukila tunakukama hapa.
Ai, wewe tembele gumu. Tembele kwa mama Pande. Nishaueni mwenyewe akusikie tembele gumu.
Ah, sasa tusiseme ukweli.
Za saizi jamani.
Salama. Hey, mbona kuacha? Hey, chizi ya kuacha wewe utaweza ulugwe. Hey, aka. Kashafuta yule.
Nikapita tu nimepata umbea shosti.
Kitu gani wewe?
Huyu mwanamke ni mchafu. Yaani sio siri ni mchafu.
Hey. Aha. Hatari.
Hivi mnajua kama kaachwa mwanamke?
Shoga yangu sitakuwa tena mimi ninajua shoga tena ninajua mpaka najua tena upo.
Wewe tunakuombea upite na jambo.
Ah, nipite na jambo wewe kweli. Yaani nipo hapa hapa na jambo linipite wewe kweli. Wewe kuweza.
Hey. Kupita mengi shosti wangu maana uko hujaona. Sasa hapo mchapo kamili.
Aha, nipe mchapo.
Bwana nilikuwa ndoka zangu huko dukani. Nisimkute yule mwanamke akiingiza mwanaume ndani nini?
Eh?
Ai! Dada sijataka hata kulilazia damu, nitamani kukutana na mume pale pale. Bahati nzuri Mungu si asumani, shoga yangu nateremka bondeni tusikutane na mumewe.
Wacha wewe. Hey!
Shosti nikamwagia kama hivyo. Sijamkaushia hata chembe ya damu shosti yote. Nasema hapa hapa nampa lasi mkaushie damu. Nikambwagia, kumbe kwenda nyumbani kweli mwanaume kayakuta. Eh, shosti nasikia milango nje.
Shoga yangu kumbe na wewe umechangia kugombanisha ndoa ya watu.
Eh, samahani, nimegombanisha ndoa ya watu kwa ndoa gani hasa? Hebu mwambie ndugu yako asimkauze.
Kwa hiyo ndoa kwa ndoa gani nikuulize wewe? Hiyo ndoa ndoa gani? Kwa hiyo
hiyo si angekaa tu kimya, asingeenda kumwambia.
Kwa uchafu alikuwa anafanya yule mwanamke naye ndoa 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 ndoa. Eh, wewe.
Pale kuna ndoa kuna uchafu. Wewe unaona kuna ndoa pale?
Ai,
leo umekosa vitu vya kutetea na wewe shoga yangu, umezidi. Ai,
hamna hata asingeenda kumwambia, sio vizuri.
Wewe unamtetea kwa kitu gani pale?
Hiyo hiyo wenyewe walikuwa wanapendana.
Wewe unamtetea kwa kitu gani pale?
Kwani mmeona wale alivyoachwa vile?
Au wewe vipi kwani wewe unaona
Sasa ngoja nini nikwambieni. Alichokifanya sasa mwanamke mkimuona mwenda azimu kichwani, hisi yule azipo kichwani.
Sasa unaona zimetimia.
Yaani yule mwanaume alofumaniwa naye asiende ndo akakaa naye sasa hivi anakaa kwake nini?
Hey. Shogangu stop hapo hapo. Nimemkuta juzi hapa naosha vyombo.
We. Kumbe yule mwanamke mchafu hivyo eh.
Mchafu. Unashangaa unamtetea tetea sijui unamtetea kitu gani?
Shoga yake.
Na
tuongee tumalize shoga yangu ataenda kuyapeleka.
Hamna hata siyapeleki na siwezi kuyapeleka. Nilikuwa simjui kama ana tabia hizo.
Mtaani anasifika usimjue.
Shoga yangu. Yaani nampa taarifa. Yaani nawapa taarifa. Yaani asije akajichanganya kwa bwanangu MT. Jamani! Hey!
Mbona bwana?
Kwa bwana gani?
Kwa bwana gani? Huyo huyo udugu wangu ndo ananiweka mjini japokuwa na mwanya juu na chini kama uchochoro. Ndo ananiweka mjini huyo.
Hey. Kupenda eh.
Jamani taratibu ndio maana ushapenda inshallah.
Mbona bwanangu?
Kwa bwana gani?
Hey. Chekeni hivyo hivyo ila siku nitakapomkuta huyo mtu. Hey. Mbona mtaongea?
Ay, tusiongee sana na chambueni hapo nikapike. Au nyie wenzangu msikie njaa.
Mimi sisikia hata kwa njaa shoga yangu.
Mimi na njaa shoga yangu. Fafa tumalize tupike tu.
Matembele yenyewe magumu kwanza. Nishajichokea.
Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh baba, Mboso sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha.
Za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Safi, umeamkaje?
Safi tu, namshukuru Mungu. Sio
Mimi niko poa.
nafika kazini kidogo.
Mume wangu, mbona unaondoka bila kuacha chochote? Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje mimi? Yaani humu ndani hamna kitu chochote, hamna mkaa, hamna unga, hamna mboga. Alafu mtu anaacha 2000.
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana.
Mke wangu,
Rebeka, mume wangu,
unajua kwenye ndoa siku zote kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza, hasa hasa kwa wale wanandoa. Lakini nashindwa kuelewa kwa nini kuna watu wapo katika ndoa, lakini kuna watu wanashindwa wajifunze nini katika ndoa hiyo.
unamaanisha nini kusema hivyo mume wangu?
Kiukweli mke wangu, rafiki yangu Robi anapitia wakati mgumu sana. Yaani anapitia wakati mgumu mno.
Robi huyu huyu shemu unayemfahamu mimi au kuna Robi mwingine tofauti na huyo Robi ambaye mnashinda naye muda wote?
Unafikiri ni Robi yupi ambaye anaweza kumzungumzia? Ndio huyo huyo rafiki yangu ambaye anashinda naye magengeni kila siku. Unajua kipindi cha nyuma, siku za hapa karibuni, Robi aliweza kumfumania mkewe akiwa na mwanaume mwingine anatoka bafuni kwake. Yaani kana kwamba ilifika situation Robi akaamua kuchukua maamuzi yaliyokuwa magumu, maamuzi ya kiume. Akaamua kumfukuza mke wake kutokana na ile hali aliyoweza kuifanya pale nyumbani. Lakini yote na yote, baada ya Robi kuweza kumfukuza mkewe, cha kushangaza mke wake hakuweza kuondoka mbali. Mkewe aliamua kuchukua maamuzi ya kuweza kutoka pale nyumbani na kwenda kwa yule mwanaume ambaye aliweza kufumania naye.
Hebu subiri kwanza. Eti mwanaume aliyeweza kumfumania naye, huo mwanaume anaishi mtaa mmoja na Robi?
At least basi ingekuwa ni mtaa, lakini nyumba zikawa ni mbali. Nyumba ni kama vile majirani tu. Kana kwamba ametoka nyumba hii akaingia nyumba inayofuata. Kiukweli hali hii inampa wakati mgumu sana Robi. Hata kama ingekuwa ni mimi mke wangu, hata kama ingekuwa ni wewe. Leo hii unanifumania mimi na mwanamke ambaye ni hapa jirani. Alafu leo na kesho mimi wewe unafika stage unachukua maamuzi unaamua kwenda kwenu. Alafu mwanamke hapo jirani nikamchukua nikaamua kuanza kuishi naye. Unafikiri inaleta picha gani?
Kwanza kabisa nipende kutanguliza pole kwa Shem Robi kwa sababu situation anayopitia kiukweli sana sana hususan kwenye ndoa inaumiza sana. Lakini mume wangu, mi naamini Robi ni rafiki yako wa muda mrefu na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusimama kama mtetezi wa Robi ama mshauri wa Robi zaidi yako wewe.
Na nina uhakika unaweza ukamshauri, unaweza ukamweka sawa, labda ukamtoa katika stage hiyo ukampeleka katika stage nyingine. Hiko ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu yule unamfahamu vizuri. Kitu ambacho kinaweza kikakupelekea wewe ukakaa naye chini ukamshauri kwamba wanawake ni wengi, wanawake hawajaisha. Wapo wanawake ambao wanahitaji kupata bahati kama aliweza kuipata mwenzie akaipoteza. Vinginevyo itakuwa inamwathiri sana na sidhani kama anaweza kufanya kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri mke wangu, na nijaribu kufanyia kazi ushauri wako, japokuwa nilijaribu mara nyingi sana kuweza kuzungumza naye, lakini ikawa ngumu kwa yeye kuweza kuniamini. Lakini nitajitahidi kujitahidi na kujitahidi zaidi ili kusudi kuweza kumweka Robi sawa. Mimi nachohitaji ni yeye kuweza kukubaliana na hali halisi, kwamba akubali kuwa yule sio wake tena.
Okay, sawa, nimekuelewa. Fanyia kazi ule ushauri niliokuambia ili uweze kumsaidia mwenzio.
Okay, basi sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Sasa nataka nifike pale kwa Masawe pale, kuna mzigo wangu nataka niuchukue, then niweze kushuka nao kazini kwangu kule.
Okay, sawa.
Basi sawa, haina tatizo basi kama unapika nini leo?
Uko naye nataka nipike tu mboga na ugali.
Yaani wewe unapenda vitu vichungu mwanamke. Ah. Basi sawa, baadaye.
Yeah, sawa, kazi njema.
Muda wenyewe umeenda huko.
Yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha.
Tulia basi babu.
Usije mwana. Mwache, mwache.
Tulia basi. Tulia basi kwanza.
Ufala mwanangu, mimi
Sikilizeni basi, tulieni kwanza. Sasa mtulie watu nyinyi, mbona kama pumbavu bana, mna mambo gani nyinyi? Tulia basi kwanza ndugu yangu. Mambo gani sasa kuzalishana saa hizi huku mtaani bana? Ni watu wazima afu mjue tunachopigania kitu cha kipumbavu.
Unajua kufanya ufala.
Mimi nisikilize ndugu yangu sawa. Brother, samahani ndugu yangu, chukua viatu vyako naomba uende. Tafadhali naomba piga shida miguu yako. Chukua viatu vyako naomba uende. Robi tulia. Naomba tulia. Tulia. Brother, naomba uende.
Ngoja angalia mwanangu. Bahati. Wewe una bahati. Bahati. Wewe unasemaje bwana? Wewe unasemaje bwana?
Tulia Robi. Tulia basi kwanza.
Unasuka kaa leo mwanangu.
Robi, mimi naomba relax tafadhali.
Hata mwanamfala mchezi mwanangu.
Tulia.
Manake wake kibofu kweli. Anatembea amekula mke wangu.
Shika viatu basi.
Amekula mke wangu yule fala yule.
Ngoja kumaliza.
Shoga yangu taratibu.
Wewe naye nimeanza toka huku. Huku tena ndo zimetaratibiwa kwa hiyo. Niache mimi nikusukage.
Nywele zenyewe mwenzako hata uzionee huruma.
Huruma hiyo kwenye zenyewe umekosa dada. Kusema mume wako akikushikaga huko ndani unaruka kama hivi au mie tu?
Yaani kwanza hayo mambo ya mume wangu ndo hata usinitajie. Maana mume wangu mwenzako yani hapa ulivyomtaja tu roho yangu imejisikia baridi.
We.
Hivi unajua shoga yangu napewa penzi. Shoga yangu napewa penzi. Yaani penzi paja tia neno usuto ndugu wangu. Si unaelewa?
Udugu. We.
Sio kule eti dume linakuja kama komando eti. Haya hapana. Yule mwanaume kanishinda, lakini huku shoga yangu napewa ninachokitaka. Yaani nadekezwa chooni nabebwa mie mama. Unione sasa hivi shoga yangu shavu dodo.
Kweli hayo udugu? Nakuona udugu shavu dodo. Ila shosti.
Mume nini?
Amna shoga.
Maana nao mbea mbea wewe. Pengine hapo unaumbea hapa.
Shoga yangu kwani mwenyewe. Ai, sina hata umbea shoga yangu. Mimi nipo tu shoga yangu, sina hata umbea wote. Ushemeji kwako kaenda wapi?
Sikaondoka huko kununua sabuni.
Maana nataka nina mingo yangu koko ndani, nimemwambia aje anifulie.
Hadi unafuliwa?
Asinifulie. Kanitoa kwetu mimi kwa kazi moja.
Udugu unapendwa. Yaani ningepata bibi bora kama wewe shoga yangu wala simuachi.
Nisipendwe hiyo vipi?
Wewe rudi hapa. Na unaweza kuniambia? Hivi mimi ni mjinga, mimi ni mfaa, mimi kukuleta hapa kukuhifadhi, mimi ni mjinga eh? Mimi ni mpumbavu. Yaani leo nazalilishwa mbele ya macho ya watu, naaibishwa mbele ya umati wa watu, mimi napigwa. Nimefika hapa sijawahi kupigwa na mtu yoyote, leo naguswa na mwili wangu, mwili wangu unaguswa, mimi napigwa. Napigwa kwa sababu yako, si ndio? Sinapigwa kwa sababu yako. Na sitaki kujua, sitaki kuamini kama umemtuma Robi anipige mimi. Naongea na wewe, naomba unijibu, naongea na wewe. Leo hii mimi napigwa, sijawahi kupigwa. Sitaki swala lingine, nataka kujua sasa hivi. Moja, umenichoka. Mbili, unanipenda. Tatu, ni kuacha ondoke. Basi.
Mume wangu, mimi sijui chochote.
Sijawahi kupigwa na mama wala baba toka nimefika umri. Leo hii mwanaume mpumbavu mjinga leo ananigusa mimi kwa sababu yako.
Mume wangu, naomba unisamehe mimi. Sijui chochote kuhusu hilo. Wala mimi sijawahi kuonana na Robi toka nafika hapa.
Nikuamini nini? Naamini vipi?
Mume wangu, mimi sijui chochote kuhusu Robi. Sifahamu chochote mume wangu, naomba unisamehe mimi. Mimi sijui chochote kuhusu Robi. Na sijaonana na Robi toka nafika hapa. Naomba tuende ndani.
Yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yote vita yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Bana ndugu yangu, naona shemeji yako ametoka.
Ah, sio mbaya.
Sasa sijui atakuwa ameelekea hapo kwa sababu simu yangu yenyewe hapa naona kama vile imezima chaji, imezima chaji eh.
Sana. Atarudi hapa ni kwake.
Ni kweli. Hapa ni kwake bana. Sawa, sasa mimi nafikiri ndugu yangu kama tulivyoweza kuzungumza. Na vipi lakini kichwa unajisikiaje sasa hivi?
Hata nikisema nicheke kichwa kinaniuma.
Yaani hicho kichwa lazima kiweze kukuuma kwa sababu kwa ile mikiki mikiki ile. Yaani ndugu yangu mmevutana vutana kuangushana ile. Kichwa lazima kiweze kukuuma kiukweli.
Ah, sasa hivi kidogo yanapoa poa. Na hizo dawa sije kazi sawa.
Sawa.
Maana dada ananiambia nizitumie kwa ajili ya kukata maumivu zaidi.
Sasa kikubwa uweze kuzingatia mazingatio ya daktari tu. Umeona? Hizi dawa lazima ukazimeze. Umeona? Na pia kuna hii spirit ambayo ameweza kukupatia. Yes. Uweze kwenda kusafishia. Na pia kitu kingine, mimi najua ni mengi sana ambayo tumeweza kuzungumza mimi na wewe. Kutoka wakati tunatoka tunaelekea hospitali mpaka wakati pia tunatoka hospitali mpaka hapa nyumbani. Ni mengi sana ambayo nimeweza kuzungumza na wewe. Umeona? Na wewe ni mtu mzima ndugu yangu. Ukiwa kama mtu mzima, kama najua kuna mengi ambayo mimi nimeweza kuyazungumza. Unaelewa? Nimejaribu kukushauri ili kusudi maisha yaweze kufanyaje? Maisha yaweze kuendelea. Kuachana na mtu brother sio kwamba ni nini. Mtu unaweza tu kumwacha maisha yako yakaweza kufanyaje?
Kaweza kuendelea. Umeona? Kwa hiyo kama ni kunielewa, mimi nafikiri umenielewa. Kwa hiyo katika yale ambayo mimi nimeweza kuyazungumza, unaweza kuyachakachua kwenye kichwa chako. Yale kuwa mazuri unaweza kuyapokea na kuweza kuyafanyia kazi. Yale ambayo unaona ni mabaya, ni kama vile makapi, basi unaweza kuyachukua ukayafanyaje? Ukaweka pembeni. Sio kila ushauri mtu anaweza kukushauri unaweza kuutendea kazi. Unaelewa?
Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Kiukweli nitafanya kazi ushauri wako ukiniambia. Japokuwa ni ngumu kumsahau kwa haraka, kumsahau kwa haraka huyo mwanamke. Sababu the way tulivyoishi, nilipomtoa, nilifanya kila kitu kwa ajili yake, lakini leo ameweza kunivua nguo na kunidhalilisha. Ametoka tu nyumba ya kwangu, ameingia nyumba ya pili. Serious bro, inaniumiza sana. Leo mimi nafikia napata ngeo kwa sababu yake, naumia hivi. Yote ni mapenzi tu ambayo nilikuwa nimemuonyesha. Najaribu kumpenda yule mwanamke. Inaniumiza brother. Serious.
Mimi na unajua mimi kitu kizuri mimi ni muelewa. Alafu mimi katika maisha ya mahusiano mimi nimepita sana. Huyu mwanamke ambaye niliye naye huyu Violet, sio kama na mwanamke wangu mimi wa kwanza, hapana. Na wanawake ambao nilishaachana nao nyuma. Hata sasa hivi wengine hata siwakumbuki ndugu yangu. Nimeachana nao kwa sababu gani? Kutokana na changamoto kama hizi. Lakini kila mwanamke anajaribu kuachana naye, nikijaribu tu kumwacha, maisha yangu mbona yanaendelea kama kawaida. Nilishaachana na wangapi? Mbona nimeamua kuruhusu maisha mengine yaweze kufanyaje? Yaweze kuendelea. Hata huyu pia niliye naye sina imani naye kwamba kwa sababu bana nitaishi naye milele. Hapana. Binadamu wote tunasema zile nyakati za Mungu, kuna zile nyakati za Mungu zikishafika, Mungu akiamua lake kwamba tuishi milele itawezekana, tunaweza kuishi milele. Sisi binadamu hatuwezi kupanga kwamba na kwamba mimi na wewe bana tumeweka mkataba au tumeamua kuoana bana tutaishi milele, si ndio? Hapana. Sisi tumeweza kuweka mkataba wetu, sisi labda tumefunga ndoa bana, sisi mimi na tutaishi milele, lakini Mungu pia ameweka mkataba wake katika mahusiano yetu kwamba anajua bana sisi mwanzo wetu ni hapa na mwisho wetu ni wapi? Ni hapa. Kwa hiyo using'ang'anie maumivu hata siku moja ndugu yangu. Yule jamaa umeona sasa hivi cheka alivyoweza kukutoa ngeo ndugu yangu. Atakuja kukuua siku nyingine. Yaani kitakachokuja kufuata sasa hivi ndugu yangu ni kukuua kabisa, mtakuja kufanya mauaji, mtakuja kuuana. Sasa mfikirie hili swali. Haya, bahati mbaya pale mmeweza kupigana. Umempiga bahati mbaya labda jamaa kafa, au kakupiga bahati mbaya wewe umekufa. Yule mwanamke si mtamwacha uraiani. Mmoja ataenda wapi? Mtagawanya majengo ya serikali, mwingine anaenda mochwari, mwingine anaenda wapi? Segerea. Sasa ina nini sasa yote haya? Na kazi mmeweza kuruhusu maisha mengine yakaendelea, mkaendelea kula ugali wa bure.
Inaniumiza sana brother. Sana. Kuna saa mpaka natamani nisafiri labda nikakae sehemu hivi yenye utulivu, ni refresh mind. Unajua jinsi gani nilikuwa nimempenda yule mwanamke kwa kweli brother. Sijui alikuwa ameniroga au nini, lakini ninapoona mimi naumia yani. Kwa hiyo acha nipige moyo konde kama unavyosema, niwaruhusu tu waendelee na maisha yao. Ila nauma nikiwaona hivi. Inauma, inauma sana brother. Of course bro, I have to do that.
Basi sawa. Sasa mimi nafikiri uende basi nyumbani. Alafu hizi dawa zako bila kusahau. Huyu jamaa naona kuna dawa ambazo amenipa pia huko kuna yes.
Kuna njaa. Sema kubwa bwana, nishapita hapo.
Kuna spirit pia hii. Sasa ukishafika nyumbani sasa fanya kitu kimoja. Hicho kidonda hicho inabidi sasa utulie mngombe masaa kama masaa 6. Utakisafisha kidogo then utatia spirit. Unaelewa? Sawa, sasa mimi nafikiri ndugu yangu ungeenda nyumbani sasa hivi. Mimi acha nimsikilize shemeji yako hapo wakati sijui atarudi muda gani mwenyewe sijui. Lakini nadhani atakuwa ameshuka bondeni kule kufuata samaki. Maana mida yake ndio hiyo, unajua mida ya kutegatega samaki.
Najua bro.
Sawa, dawa zako hizi hapa ndugu yangu.
Nakubali bwana, wewe umeotea. Eh, bwana. Tuuza bwana ndoa yako, bwana mke wako wewe kidogo. Mwanangu wewe ulimuotea wapi?
Hamna.
Maana katulia.
Hamna shida ndugu yangu. Unajua tena.
Sasa baadaye basi mama.
Sawa, pamoja.
Muda.
Haya.
Oh, yeah. Oh.
Sema wewe kibiriti ngoma umefuata nini? Nakuuliza wewe nijibu.
Vipi? Mumeo nimemkuta.
Bwanangu tena. Na huku una shida na bwanangu. Kwanza tengua kauli yako. Sio eti bwanangu umemkuta. Sema hivi. Na nyonga mkaliaini wako, mume wako, lazizi wako nimemkuta, hapo ndo nitakuelewa. Hivi we kaka, utaacha lini kunifuatilizia kwenye maisha yangu? Umenivunjia ndoa ile kule. Nimeondoka nikajua labda nikitoka mimi utaolewa wewe. Kumbe yamekushinda na kule au?
Sikiliza nikwambie mwanamke. Mimi sija hapo kwa ajili ya kuvunja ndoa yako. Si unanielewa? Mwanamke mpumbavu siku zote huivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Na wa kuharibu kuweza kuivunja ndoa yako au kuitengeneza ni wewe mwenyewe.
Kaka jishikilie. Pale wewe ndio ulipoona yani na akitoka hapa kwenye huu mjengo na mimi nitaingia. Haya, mimi sikubabaika na mjengo, sio upo. Na tena sasa nikwambie. Mwambie huyo kibiriti ngoma mwezio. Sawa, niliokuachia kule, anakuhudumia yeye asubuhi, mchana, jioni, anajua unavaa nini, unakula nini, unaishije. Mwambie akome kunifuatilizia na wewe. Sio mnaelewa eh? Mnione hivi hivi, yani huko nimewaacha na maisha yenu, alafu bado tena mnanifuata huko. We kaka, mbona ujishikilii?
Sikiliza mwanamke. Unajua kuna muda najaribu kukuheshimu, lakini kuna stage inafika heshima ya mtu inashuka. Hivi una akili timamu wewe? Hivi unajitambua? Hivi kwa nini umekuwa ni mchonganishi, umekuwa ni mgombanishi? Hivi hao wanaume wao kupigana mitaani unataka wauane, si ndio? Unachokihitaji wewe, si ndio?
Kumbe watabiri tunaishi nao mundani. Ah, toka. Toka nyumbani kwangu. We vipi?
Mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja, nilikuwa namhitaji huyu bwana wako. Sijui unanielewa, lakini hayupo, mimi naondoka.
Kumbe watabiri tunaishi nao mundani. Ah, toka. Toka nyumbani kwangu. We vipi? Una hata haya wala hujui vibaya. Nyo. Yaani hapa lishani katamudi. Mako yupo. Mangu yupo. Yaani kashaolewa na Robi huko kaona haitoshi anataka kuja kuolewa tena na Eliud.
Yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika.
Ndio nalifahamu hilo. Sasa unajua wewe mara nyingi umekuwa ni mtu wa mishemishe sana, lakini huna muda mwingi wa kuweza kukaa na mkeo nyumbani, kuweza kujua mkeo ana tabia gani, labda leo yuko hivi, yupo hivi, ameenda wapi, ametoka wapi. Mambo hayo mimi nafikiri wewe huna muda mwingi, uko busy na kazi. Sasa mimi leo nahitaji kukuomba jambo moja. Kweli hata kama ubizi wa kazi utakubana kiasi gani, jaribu kupata muda kuweza kumchunguza mkeo. Mkeo ana tabia chafu.
Shem, mimi nakuonea hadi huruma. Mungu nisimamie. Ila sawa bwana. Mimi huku bwana pita pita zangu huko. Nimekutana na mkeo. Si nyamaze. Bwana mimi bwana nisiongee sana, nisifiche fiche mada nyingi. Bwana mimi nimemwona mkeo anaingiza mwanaume ndani.
Najua ni maumivu kiasi gani uliokuwa nayo ndani ya moyo wako, kwa sababu yule mwanamke ulimfanya wa thamani na ukaamua kumweka ndani. Uliamini kuwa atakuwa ubavu wako, neno lako ni lake, lake lako, lako lake. Lakini cha kushangaza yule mwanamke kakuvua nguo hadharani, si mara moja, si mara mbili. Brother, nilikuja kukueleza yule mwanamke si mwanamke sahihi kwako, lakini mimi uliona mpumbavu. Kama ni njia ile, njia uliyopita ni njia tofauti bro. Nilikuja kukuambia, lakini niliamini, namshukuru Mwenyezi Mungu kaamua kukufunulia lile jambo unaweza kulizungumza kwako. Lakini mimi sidhani kama naelewa ni maumivu kiasi gani unaweza kuyapitia juu ya huyo mwanamke.
Unampenda bro, ni mwanamke wako ambaye umeamua kumweka ndani. Una fight, unakupambana kufanya kazi kwa ajili ya mwanamke, lakini ameshindwa kuilinda heshima yako, ameshindwa kuweza kukulindia heshima yako.
Kama yeye ulisusa babu anakula ngoma anaitakasa na faidi kwa muhala nilichosahau sina. Ah, muone kwanza mwanaume mzima umesimama tu hapo umbea. We ni nani na unataka nini? Nifungulie. We ni nani? Robi, mbona kama sitaki kuamini? Unataka nini kwenye maisha yangu?
Siku zako za kuishi zimeisha.
What?
Sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Karibu.
Asante, vipi hali?
Salama za huko?
Mimi namshukuru Mungu niko poa. Naona unaandaa tembele saa hizi nini?
Eh, tunaandaa tumbo yapate joto. Tunajua njaa njaa tena.
Sawa, sasa bana, mimi kuna swala ambalo limeweza kunileta hapa. Mimi nafikiri taarifa za hapa mtaani zinazoendelea sasa hivi zote unazo.
Kuhusu kifo cha mke wa Robi?
Yes.
Nafahamu.
Sawa, sasa unajua sasa hivi taarifa ambazo zimeweza kuzagaa mtaani ni uchunguzi ambao unaendelea kuhusu kifo cha mke wa Robi. Sasa hivi yani kila kona ukipita, kila kona mtaani watu wanazungumzia kuhusu kifo cha mke wa Robi, kifo cha mke wa Robi. Unaelewa? Sawa, sasa sisi ni watu ambao tulikuwa karibu sana na Robi. Unaelewa? Ni watu ambao tulikuwa pamoja, tulikuwa tunaishi naye, tunashinda naye. Kwa hiyo inapotokea tatizo lolote limeweza kumkuta ndugu yetu, sisi lazima tuweze kufanyaje? Lazima tuweze kulivalia njuga. Unaelewa? Sawa, sasa mpaka sasa hivi toka ile siku ambayo tukio limeweza kutokea juzi mpaka leo hii Robi hafahamiki ni wapi alipo. Hajulikani kabisa. Tukipiga simu yake haipatikani. Hakuna chochote kile kinachoendelea kuhusu Robi na hakuna mtu yote ambaye anafahamu mpaka sasa hivi. Na sasa hivi maaskari wamechachamaa kila kona. Arabi ipo nje nje. Kwamba Robi popote pale atakapoonekana inabidi afanyaje? Aweze kukamatwa. Kwa hili swala kiukweli mimi kwa sasa hivi mimi linaniumiza sana kichwa na sielewi nini cha kuweza kufanya. Mimi kilichoweza kunileta hapa ni kutaka kujua machache yanayomhusu Robi, au kama kuna chochote kile ambacho labda unakifahamu au labda huenda labda umeona labda na Robi au umeweza kuwasiliana naye ndani ya hizi siku mbili ambazo haonekani wapi alipo.
Subiri kwanza. Robi. Robi.
Kwa hiyo Ray, unataka kuniambia kuwa kipindi, yani ile siku ambayo mauaji yaliyofanyika mchana ule, wewe uliweza kumuona Robi akiruka ukuta?
Ndio, nilimuona mimi kwa macho yangu haya mawili.
Mazingira yale yale tukio liliweza kufanyika? Sawa, sasa sikiliza. Mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Unajua mimi nakujua vizuri kwa friji lako haligandishi. Sasa nachokuomba chonde chonde, tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Hili swala la kwamba ulimuona Robi pale katika mazingira ambayo tukio liweza kufanyika, usije ukamwambia mtu yoyote yule swala hili. Umeona? Kwa sababu ukimwambia mtu yoyote nitakuja kuleta shida.
Wewe kwa sasa hivi nakuomba hilo swala naomba ubaki nalo wewe na nani? Wewe na mimi. Sizungumzi hivyo kwa maana mbaya. Sasa hivi mambo ni mengi sana. Huenda ikawa labda Robi alikuwa kwenye mizunguko yake maeneo hayo, tukio likaweza kufanyika. Huenda ikawa labda Robi pia labda ndio tunaweza kusema kwa labda kahusika katika mauaji.
Yaani hapo ondoa shaka. Mimi sasa hivi friji yangu linagandisha. Yaani hapa ndio kitu ambacho tumeweka moyoni muda. Yaani ile ondoa shaka kabisa, simwambii mtu yoyote, yaani kuwa na amani ndugu yangu.
Ya kweli hayo?
Haki ya Mungu na kwa pia mdomo wangu Yaani nimeufunga kuanzia sasa hivi.
Mimi nakujua vizuri ujue, lakini hili swala sio dogo kivyo kama unavyofikiria. Hili swala ni kubwa, sio kama masuala yale ya kawaida yale kwamba imetokea umbea mahali hapo umeenda kutenga mahali. Hili swala ni kubwa sana na Robi ni ndugu kwa upande wetu sisi.
Ilo ondoa shaka ndugu yangu, yaani nimekwambia ilo ondoa shaka. Sasa hivi mimi mwenzako friji langu linagandisha masaa 24. Yaani ilo ondoa shaka ndugu yangu, simwambii mtu yoyote.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa. Sasa kitu kingine pia, kama kuna chochote ambacho kitakachoendelea au kama kuna taarifa zozote zile unaweza kuzipata kuhusu Robi, au kama utamuona popote pale au utasikia tetesi zozote zile kwamba ameonekana sehemu fulani, tafadhali naomba nipigie simu. Mimi nafikiri namba yangu unazo.
Sawa, limeisha ndugu yangu, tutawasiliana.
Okay, basi sawa, mimi naenda zangu.
Ah, karibu sana.
Haya.
Haya, karibu.
Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Ah, binti, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba za leo.
Salama. Shikamoo.
Marhaba, naitwa na Makango, ni askari mpelelezi, staff sergeant kutoka kituo cha kati. Niko na mafande hao wenzangu. Tumekuja mitaa hii hapa kwa ajili ya kutaka kujua taarifa ya tatizo la kifo lililotokea la mke wa Robi, na mimi na wewe ndio kati ya wanafamilia. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunataka tujue Robi ushawahi kumuona karibuni hapa baada ya tatizo kutokea?
Mimi Robi mara mwisho nilimwona anaruka zake ukuta huko.
Anaruka ukuta. Eh? Ulimwona anaruka ukuta sehemu gani?
Mimi hata sijamuona Robi. Sijamuona kabisa.
Ah, si umeongea hivyo. Hebu afande chukua maelezo yake kidogo. Umesema umemwona anaruka ukuta. Sasa tena unasema hapana, vipi yani?
Mimi sijamuona Robi.
Tunaomba tu yani ushirikiano wako kwa sababu sisi tuko ni amani tu, hakuna shida yoyote ile. Tunachotaka tujue tu na tulifuatilia hili swala limeendaje.
Mimi sijamuona Robi. Yaani sijamuona Robi siku mbili hizi zote sijamuona Robi babangu. Yaani afande, mimi sijamuona Robi. Haki ya Mungu, Robi sijamuona siku mbili hizi. Yaani nakuapia kwa haki ya Mungu. Yaani Robi sijamuona.
Okay, afande. Naomba tumchukue huyo, tuende naye. Atatusaidia kwenye masuala ya upelelezi wetu.
Sawa.
Eh, kwa naomba mkamate kwa.
Hey, babangu, mnanipeleka wapi tena jamani mimi?
Ah, tunaenda kutoa tu, yaani unataka tu tukasaidiane tu kutoa tu maelezo basi.
Mimi sijui chochote. Afande, mimi kwa mimi sijui chochote jamani.
Afande mchukue.
Hey, we dada, kwanza jamani. Subirini kwanza. Mimi sijamuona Robi, yani sijamuona jamani. Mimi mbona mnaniforce?
Twende.
Hali yangu mbaya mimi sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita.
Oi. Samahani kidogo. Nakuita njoo. Sogea. Sogea.
Njoo niwashie fegi. Mbona akili? Piga bismillah. Piga bismillah. Chukua piga bismillah.
Sasa brother, mambo gani ndugu yangu, lakini haya kuzalishana.
Kuzalisha.
Sasa ndugu yangu, mimi nimefanya nini sasa? Kwani mimi na ugomvi gani na wewe ndugu yangu?
Unapata ujasiri wa kuzungumza mbele yangu eh? Mimi nilijua tu utapita, ndio maana nimekaa hapo kwa muda mrefu na kusubiri wewe. Na usingepita wewe, basi wewe mjinga mwenzako angepita. Sasa sikiliza.
Panga hilo kaka, panga.
Sikiliza.
Sasa panga brother, utanikata mimi. Sawa, mimi nakusikiliza lakini panga kaka pembeni.
Au nikuone.
Ah.
Sikiliza. Mwambie huyo mshenzi mwenzako. Huyo mjinga mwenzako. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Mimi na roho mbaya. Nina roho mbaya. Nitakuja kumfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa na mtu yoyote hapa duniani. Kama aliweza kunizalilisha pale nikamwacha. Mimi mtu mwingine. Mimi mtu mwingine.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa ndugu yangu, sawa. Kwani kuna shida kaka? Wewe si mimi nenda tu kumwambia hivyo basi. Mimi naenda sawa, naomba niache niende. Si mimi sina.
Nimekupa ruhusa ya kuondoka.
Sasa mambo gani haya brother? Sawa, sawa, usichukue kwa mimi niache niende.
Nenda nakuomba. Tena mwambie huyo mjinga mwenzako huyo, nikimkamata ama zake ama zangu.
Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha.
Kijana, habari yako?
Salama.
Mimi naitwa ni Staff Sergeant wa kituo cha kati. Mimi naitwa na Makango au Rashidi na Makango. Sisi ni maaskari wapelelezi. Tunatoka nyumbani kwako hatujakukuta. Kwa hiyo tunakuomba tuongozane kituo cha polisi mara moja.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Yeah. Oh, ah, oh, sina hata sentano kipande.